Sabato. Swali la msingi, je, tunaweza kujua kwa hakika Sabato ni siku gani? Je, katika hizi siku za wiki, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tunaweza kujua siku gani ndiyo siku ya saba? Tutaanza kuangalia katika Biblia. Biblia itatupatia nuru ya kujua Sabato ni siku gani, na tutaenda moja kwa moja katika kitabu cha Luka 23 kuanzia fungu la 54 ambapo tunapata kisa cha msalaba. Biblia inasema Luka 23 kuanzia 54, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yesu alikufa, alikufa siku iliyoitwa siku ya maandalio. Na hiyo Biblia inatuambia siku ya maandalio, Yesu alipokufa, siku iliyofuata iliitwa siku ya Sabato. Je, siku aliyofufuka Yesu iliyofuata baada ya siku ya Sabato iliitwa siku gani? Luka 24 kuanzia fungu la kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakaleta manukato walioyaweka tayari, wakakuta jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Kwa nini jiwe lilikuwa limevingirishwa mbali na kaburi? Kwa sababu Bwana wao Yesu Kristo alikuwa ameshafufuka. Malaika walikuwa wamelivingirisha mbali lile jiwe, Kristo akawa amefufuka. Yesu alikufa katika siku ya sita, kwamba amemaliza kazi yake, kama vile Mungu alivyomaliza uumbaji katika siku ya sita, Yesu naye alimaliza kazi ya ukombozi katika siku ya sita. Haleluya! Mfanano wa ajabu kiasi gani! Alimaliza uumbaji siku ya sita, akamaliza kazi ya kumkomboa siku ya sita. Siku ya saba Mungu alipumzika, lakini pia Yesu akapumzika kaburini siku ya saba. Haleluya! Siku ya kwanza ya juma kazi zikaanza kuendelea, na katika siku ya kwanza ya juma dunia ama wanadamu wakaona mwanzo mpya. Yesu akafufuka toka katika kaburi, ukombozi ukapatikana. Haleluya! Kwa hiyo Ijumaa ambayo leo inaitwa sikukuu kubwa ya Ijumaa Kuu, ndio Yesu alikufa, na siku iliyofuata Ijumaa wote tunajua inaitwa Jumamosi, na siku inayofuata baada ya Jumamosi inaitwa Jumapili. Kwa siku ya saba ni lini? Siku ya saba, kwa sababu siku ya sita ni Ijumaa, siku ya saba itakuwa Jumamosi, na hivyo Jumamosi ndiyo Sabato ya kweli ya Biblia. Je, tunaweza kupata ushahidi mwingine katika Biblia ya Kiswahili cha kisasa, Biblia ya habari njema kwa watu wote, Luka 24 fungu la kwanza, Biblia inatuambia Jumapili ndi siku ya kwanza. Biblia inasema Jumapili, Luka 24:1, Biblia ya habari njema kwa watu wote. Jumapili alfajiri na mapema, wale wanawake walikwenda kaburini wakachukua ile manukato waliosema siku ya kwanza ya juma. Kwa kama Jumapili siku ya kwanza ya juma, Jumatatu itakuwa ya pili, Jumanne itakuwa ya tatu, Jumatano itakuwa ya nne, Alhamisi itakuwa ya tano, Ijumaa itakuwa ya sita na Jumamosi ya saba. Haleluya! Je, tunaweza tukapata ushahidi mwingine? Kamusi mbalimbali zimeendelea kuthibitisha na kueleza kwa uwazi ya kwamba Jumamosi ndio siku ya saba. Kamusi ya Webster Dictionary inasema seventh day, Saturday, the seventh day of the week, yaani siku ya saba. Jumamosi ni siku ya saba ya juma. Je, kamusi ya Kiswahili iliyoandaliwa na wachunguzi wa Kiswahili pale University of Dar es Salaam, taasisi inayoitwa TUKI, katika toleo lao la kwanza wanatafsiri hivi: Sabato, siku ya Jumamosi, siku ya kumwabudu Mungu kama itumikavyo katika Biblia. Haleluya! Hata watafiti wa Kiswahili wanapotafiti habari za Sabato wanaona katika Biblia Sabato ni siku ya Jumamosi, tena ni siku ya kumwabudu Mungu kama inavyotumika katika Biblia. Haleluya! Ukweli uko wazi, ukweli uko wazi wapendwa. Hata kalenda mbalimbali bado zinaendelea kuthibitisha ya kwamba Jumamosi ni siku ya Sabato. Nina kalenda mbalimbali, kama unatazama katika skrini hapo mbele, katika skrini yako Utaona nimekuwekea kalenda ya jiji la Kampala. Kalenda hii inaonyesha ya kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, siku ya saba ni Jumamosi. Ndio kalenda nyingine ambayo nimefanikiwa kuipata kama unavyoona katika skrini yako ni kalenda ya Twiga Bangkok, nayo inaonyesha siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, siku ya saba ni Jumamosi. Kalenda mbalimbali zimeendelea kuthibitisha. Ni baada tu ya miaka hivi karibuni ndipo kalenda nyingi zimeanza kuhesabu Jumapili kama siku ya saba, lakini uhalisia Jumapili ni siku ya kwanza na Jumamosi ni siku ya saba. Mwaka 2014 nikiwa narudi chuoni, nikiwa nakata tiketi ya ndege kwa njia ya mtandao, nikagundua ya kwamba hata Fastjet nao kalenda yao inasema Jumapili ni siku ya kwanza. Nimekuwekea katika skrini yako hiyo screenshot ya kalenda ya Fastjet inaonyesha Jumapili ni siku ya kwanza na Jumamosi ni siku ya saba. Watafiti wa mambo wakaenda kuuliza kule Greenwich, England, kituo kinachohusika na utafiti wa mambo ya anga, wakauliza ya kwamba je, kuna tofauti ama kuna tofauti katika mzunguko wa wiki? Labda tumepoteza mzunguko wa wiki, labda tumepoteza uhalisia wa Sabato. Greenwich wakajibu ya kwamba hakuna badiliko katika mzunguko wowote wa wiki. Waliuliza watu wa US Navy, wakajibiwa na Greenwich ya kwamba hakuna tofauti katika mzunguko wa wiki, ya kwamba Sabato Jumamosi ndiyo siku ya saba, hakuna badiliko lolote la mzunguko wa wiki. Sasa utasema kalenda zilibadilishwa. Ndio, mwaka 1582 Papa Gregory alibadilisha kalenda toka kalenda ya Julian akatengeneza kalenda mpya ambayo ndio tunaitumia sasa hivi, inaitwa Gregorian calendar. Papa Gregory alifanya kitu gani? Ikiwa unaangalia katika skrini yako utaona lililotokea. Kalenda ya mwaka 1582 ilikuwa ni Oktoba. Siku hiyo ama katika siku hiyo Papa aliondoa siku 10 katika kalenda ya Julian, ndio akatengeneza kalenda ya Gregory, kwa sababu katika kalenda ya Julian ilikuwa ina siku 10 za zaidi katika mwaka, na hivyo Papa akaondoa siku 10 katika kalenda. Na unaona hapo Jumatatu ikawa tarehe 1, Jumanne ikawa tarehe 2, Jumatano ikawa tarehe 3, Alhamisi ikawa tarehe 4, Ijumaa baada ya kuwa tarehe 5 ikawa tarehe 15, na vivyo hivyo Jumamosi ikawa tarehe 16. Kwa hiyo mzunguko wake kubadilika, namba tu ndizo zikabadilika. Lakini pia ushahidi wa mwisho tutauangalia katika kitabu tukufu cha Waislamu kinaitwa Quran. Katika Quran sura ya 4, sura ya Al-Nasai fungu la 154, nayo inasema ama inathibitisha ya kwamba Sabato ni Jumamosi. Na tukanyanyua milima juu yao kwa kufanya agano nao, na tukawaambia ingieni malangoni kwa unyenyekevu, na kuwaambia msivunje siku ya Sabato. Korani ikaweka mabano ama kwenye mabano Jumamosi, na hivyo hata Korani inathibitisha ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi. Fungu la pili katika Korani linalotuthibitishia ya kwamba Sabato ni Jumamosi linapatikana katika sura ya pili ya Korani, sura ile ya fungu lile la 65. Sura ya pili ya Korani inaitwa sura ya Al-Baqara, fungu la 65 inasema, na hakika mlikwisha ya jua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, kwenye mabano siku ya mapumziko Jumamosi. Haleluya! Hata Korani inathibitisha ya kwamba siku ya Jumamosi ndiyo Sabato, siku ya Jumamosi ndiyo Sabato. Na hivyo hata wanafunzi wa Yesu waliendelea kuiheshimu Jumamosi kama siku ya Sabato, na hata wao hawakusali siku ya kwanza ya juma kama leo wengi wanavyosali siku ya kwanza ya juma.